Mimi bana, nataka kuongelea kwanza, nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Miraj Abdullahi, seneta maalum katika jimbo la Mombasa. Mheshimiwa Seneta Miraj, Mungu akuzidishie na Mungu akulinde. Juzi tarehe 7 Ijumaa iliyopita umetufanyia kitu ambacho watu wa Likoni na watu wa Mombasa kwa jumla hawajawahi fanyiwa. Mheshimiwa Seneta, umetuletea Grand Iftar ndani ya Likoni, ndani ya uga ya Mwaima Stadium. Hii ni Grand Iftar ya pili, na tumeona katika Grand Iftar zote mbili ambazo umezifanya ndani ya Likoni zimekuwa na mafanikio makubwa kwa wakazi wa Likoni. Katika dini ya Kiislamu, ukitoa iftar kama ile itakuwa umesaidia zile jamii, wale watu ambao wamekosa chakula, wale ambao wamekosa hitaji lilogondoka katika tumbo zao wamefunga. Tuliona juzi umetekeleza na tunakupongeza sana Mheshimiwa Seneta Miraj, na endelea hivyo hivyo. La pili, Mheshimiwa, bado nikiwa katika jimbo la Mombasa, nataka niwarai viongozi wote katika jimbo la Mombasa, igeni mfano wa Mheshimiwa Miraj Abdullahi. Huyu ni mama wa kuigwa mfano katika jimbo la Mombasa. Ni masikitiko makubwa kuona katika jimbo la Mombasa tuna viongozi ambao wamekuwa elected na wananchi wa Mombasa, lakini wameshindwa kutekeleza baadhi ya miradi walioahidi watu wa Mombasa. Tumekuwa na Senator Faki ambaye ameteuliwa na watu wa Mombasa. Kazi ya oversight, mambo ya county government imekushinda. Tunaona mabilioni ya pesa inapotea katika kaunti ya Mombasa, na Mheshimiwa Faki uko hapo na umenyamaza. Mheshimiwa Miraj ametake action na kutake oversight kazi yako ambayo wewe ndio utakao hiyo kazi. Na huyu ni seneta maalum peke yake. Seneta Miraj anatumia pesa yake kutoka pesa yake mfukoni. Ana pesa ya ufadhili, ana pesa ya kuanzisha mradi, lakini ameangalia utu kama kiongozi, akifungulia mama mboga biashara, akifungulia baadhi ya vikundi account. Tumeona pia kutukia foundation yake Mama Haki Foundation. Tumeona katika ile initiative ambako nayo Mtoto Asome Initiative, ambayo kwa sasa ana watoto 280 katika jimbo la Mombasa, anasomesha kupitia wakfu wa Mama Haki Foundation. Hebu tuelezeni viongozi wa Mombasa ambao mko na ofisi za CDF, governor, women rep na viongozi wengine, tuambieni ni yapi ambao mnatendea watu wa Mombasa. Watu wa Mombasa kila kukicha wanalia njaa, kila kukicha wanalia barabara ni mbovu, kila kukicha street light hakuna katika mitaa yetu, barabara zetu ni duni, mvua ikinyesha drainage system hazipitishi maji. Kazi yenu ni gani ambao mnafanya katika jimbo la Mombasa? Nataka nikuwakumbushe Mheshimiwa Gavana, katika kampeni zako za 2022 tulikusikiliza makini na tukakuelewa. Pia wewe umeweza kuwadanganya toto. Ahadi uliahidi katika mashule zetu hatujaona ukifanya maendeleo yote. Ulisema kila shule katika kaunti ya Mombasa wanafunzi watakuwa wanakula shuleni, lakini mpaka sasa hatujaona mradi wowote wa lishe katika shule zetu za Likoni. Hatujaona mradi wowote wa lishe katika kaunti ya Mombasa. Tuambie Mheshimiwa Gavana, hizo pesa ulizoweka katika allocation budget yako zimeenda wapi? Nataka nikueleze Mheshimiwa Gavana, hatima yako wewe ya kwenda nyumbani inakaribia. 2027 tunakuja na revolution ya kukomboa jimbo la Mombasa tukiwa nyuma ya seneta mteule wa Mombasa Mheshimiwa Miraj Abdullahi Kimbi. Mheshimiwa Gavana, watu wa MCAs wako umewatia mfukoni, wamelala, hawafanyi kazi ambayo inastahili. Wacha kuweka watu mfukoni Mheshimiwa Gavana. Fanyia watu wa Mombasa maendeleo. County government, fanyia watu wa Mombasa maendeleo. Tunahitaji maji safi katika kaunti ya Mombasa. Leo hii katika jimbo la Mombasa ama eneo hili la Likoni tuko na ofisi ya maji, lakini watu wa Likoni wanalia kwa sababu hatuna maji safi na tuko na ofisi.
Hospitali hazina maji ya dawa.
La pili, Mheshimiwa Gavana, tuko na hospitali ambayo Makadara ndogo katika eneo la Shikadabu.
Enzi za Joho mpaka leo hatujaona hospitali ikikamilishwa, na hilo hospitali imechukua sasa ni makazi ya vijana wetu kata tumapanga. Mheshimiwa Gavana, jimbo la Mombasa limekuwa ni jimbo la kukata watu mapanga. Vijana wetu hawana kazi. Vijana wetu wanahatarisha maisha ya watu katika eneo la Likoni, eneo la Kisauni, eneo la Jomvu. Usalama umedorora. Mheshimiwa Gavana, chukua action za governor, ita county commissioner na idara zingine zote za usalama ukae nao chini. Tuangalie masuala ya usalama katika watu wa Mombasa. Ni masikitiko, kila mitaa tukipita mataa siku ile tumewekewa lakini haziwaki. Hiyo ina maana kwamba sisi watu wa Mombasa pesa zetu zinaliwa na hakuna kazi inafanyika. Mimi nataka niseme ya kwamba 2027 wale viongozi wa Mombasa hawakufanya kazi, PO Box nyumbani.
Bani.